Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaendelea kusambaza taarifa na kufanya pia wananchi pamoja pia na wanachama wa Chadema kuogopa na kuona kwamba kinachoendelea kwa sasa kwa viongozi kama Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja na Godbless Lema, bila shaka bila kumsahau John Heche, kwamba wako hatarini kupoteza maisha. Of course kwa sasa asilimia kubwa zilizoonekana kabisa zinasambazwa taarifa na wanachama kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwanza akiwemo Godbless Lema ambaye tayari alionekana pia kuzungumza na wananchi na kuendelea kuwapa pia moja ya mshtuko wa taarifa na taharuki kubwa ambayo inaendelea kusambazwa na yeye mwenyewe Godbless Lema pamoja pia na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni John Heche, huku wakiamini kwamba pengine tayari Tundu Lissu kwake yeye ameshaweka kwamba ile ni do or die na anajua kinachoendelea ama kitakachoweza kutokea kwamba yeye ni kufariki ama kupoteza maisha katika sakata hili la no reform no election. Na huku pia hata kwa Godbless Lema aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na huku akiendelea kutoa maneno ya kishujaa kwamba yeye anachoamini na anachokiamini zaidi ni kwamba yeye ataendelea kuwepo kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini kama kuna mpango, kwa sababu tayari ameshaweka wazi kwamba kuna mpango na anaona na anasikia kwamba kuna taarifa za yeye kuweza kuuawa. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kulizungumzia hilo, na aliweza kuretweet katika mtandao wake wa Instagram, tumeweza kuona kinachoweza kuendelea. Lakini pia the same aliweza kumuongelea pia hata Tundu Lissu ambaye tayari alikuwa akiweza kumtembelea na kufanya naye mahojiano. Kwa hiyo alizungumza kwamba the same hata kwa Tundu Lissu kwamba wanajua na wanafahamu kwamba kinachoendelea ni kwamba Tundu Lissu aweze kupoteza maisha. Kwa ni taarifa ambayo ipo kama sehemu ya utabiri mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiamini kwamba yani muda wote na saa yote, basi ukisikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo amefariki dunia, basi ni swala ambalo lilikuwa kwenye mpango kazi wa serikali. Na hata ukisikia kwa upande wa Godbless Lema, basi kwake yeye anaamini, na kutokana pia na taarifa ambazo ameendelea kuzisambaza ambazo bado hazina mashiko na hazijakuwa na uhakika. Na the same pia hata kwa Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hiki ndo kinachoweza kuendelea mpaka sasa hivi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa kwenye joto kali na kimekuwa kwenye jasho la kuweza kutiririka moja ya machozi ambayo wanaamini kwamba yani huenda ndani ya mwaka huu 2025 kukawa na pigo zito ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kutokana pia na taarifa ambazo wao wenyewe wameendelea kushtuana, wao wenyewe wameendelea kupelekeana katika taharuki kubwa za viongozi wao, na ndio maana mpaka sasa hivi tunazidi kuangalia ni nini kitakachoweza kujiri ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Cha msingi almost kama kawaida, tukutane kwenye comment, ilo usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.